Bwana, wale watumiaji wa iOS kwa maana ya iPhone, sio kwamba tumewasahau. Of course tumeongea kwamba ni jinsi gani unaweza ukaingia katika website ya Mange Kimambi ukajisajili, lakini pia ni jinsi gani unaweza ukafanya malipo kwa njia ya website. Lakini pia tukaongea kwa wale watumiaji wa application ambao wanatumia Android, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaipakua application, baada ya pale ni jinsi gani unaweza ukafanya malipo. Sasa comments zimekuwa nyingi, wengine wanadhani ya kwamba kwa wale watumiaji wa iPhone labda tumewasahau. Hapana, wala hatujawasahau. Na karibu sana hapa sasa ni jinsi gani wewe ambaye unatumia iPhone unaweza ukapakua application ya Mange Kimambi and then ukafanya malipo ili kuenjoy kupata habari kali kutokea kwake. Of course kuna habari nyingi sana nzuri kwenye application ya Mange Kimambi. Sasa ukiwa na simu yako ya iPhone, nenda kwenye App Store kawaida tu, nenda pale search Mange Kimambi, itatokea application yake, download the application and then install ndani ya simu yako. Kisha ifungua kama kawaida, itafunguka kama vile ambavyo inafunguka katika Android. Itakuwekea pale sehemu ya username pamoja na sehemu ya password. Kwa hiyo kama tayari una account utaweka username yako pamoja na password, uta sign in, utaingia ndani ya application and then utaendelea kuenjoy. Sasa kama bado unaweza ukaingia sehemu ya register pale chini na ukajiregister kawaida tu. Na ukishamaliza kujiregister kwamba utajaza jina lako, utajaza username yako, utaweka email na password. Ukimaliza kuregister ukiwa ndani ya application itakutaka kulipia kama kawaida vile ambavyo ilitokea katika Android. Sasa tatizo ambalo lipo katika iPhone, ukiingia pale ukitaka kulipia, kusubscribe pale, kucontinue, itakupeleka moja kwa moja katika App Store kwamba unaenda kulipia kwenye App Store, kitu ambacho kipo katika iPhone. Ukiingia katika setting, sehemu ya Apple ID, kuna sehemu pale ya payment and shipping. Kule ukiingia unatakiwa kujaza information zako za kutaka kulipia baadhi ya vitu. Kwa hiyo unatakiwa kuweka information zako za kibenki, pamoja na hiyo kadi namba yako, kuweka billing address, kila kitu. Sasa ubaya ni kwamba kwenye iPhone pana kipengele kikubwa sana, kwa sababu unatakiwa kujaza information zako zote, billing address, country ulipo, kila kitu, pamoja na kadi yako ya benki, kila kitu ndio utaweza kufanya malipo. Sasa njia rahisi ya kuweza kutumia application ya Mange Kimambi kwa wewe ambaye unatumia iPhone, naomba unisikilize kwa makini sana. Ingia katika application kawaida, jisajili, tengeneza username, kila kitu. Ikikutaka kulipia wewe acha hivyo hivyo, wala usilipie. Rudi, ingia katika Safari application yako pale, nenda katika Google pale, andika www.mangekimambi.co.tz, itakupeleka katika website ya Mange Kimambi. And then kwa sababu kule kwenye application tayari ushatengeneza username na password, ingia hapa login. Ukisha login itatokea vile vile kwenye upande wa website, lakini itakutaka wewe kulipia. Kuna sehemu pale imewekwa, itatokea pale package unaotaka kuchukua, kama ni ya mwezi, miezi mitatu, utachagua package ambayo unaitaka. Utaona pale kuna jina lako pamoja na email ambayo umefungulia ile account. Chini unaweka namba ya simu. Weka namba ya simu yoyote ambayo wewe unajua kuna hela humo ndani. Kwa maana ya kwamba kama ni Tigo kwenye Tigo Pesa basi kuna hela, kama ni Vodacom kwenye M-Pesa kuna hela, kama ni Halotel kwenye Halo Pesa kuna hela ambayo ni kile kiasi ambacho wewe umechagua kwenye package yako. Kama package ya mwezi basi ni shilingi 1000. Baada ya pale chini kuna sehemu imeandikwa subscribe. Ukisubscribe itatokea sehemu ambayo inakwambia request pin or phone. We request pin or phone, click hapo. Baada ya hapo itakuletea notification moja kwa moja ambayo inakutaka wewe kufanya confirmation ya kile kiasi ambacho unataka kulipia. Itatokea message ambayo ni message ya Selcom. Kwa hiyo kama ni iPhone, of course we reply, weka namba yako ya siri and then send, tayari itakata hela. Ikikata hela itakurudisha tena katika website. Utakuwa sasa tayari umesha fanya malipo na utaanza kuona habari kwenye upande wa website. Baada ya hapo we toka, nenda katika application yako, nenda ka log out ile account yako and then log in tena. Utaona sasa unaweza kuendelea kuangalia kupata hizo habari za Mange Kimambi. Ama unaweza ukadownload application kabisa ukaiweka pale, usifanye chochote, ukaenda katika website moja kwa moja kule ukaregister kila kitu. Hizo process tayari tumeshaziongelea, ukaregister kila kitu and then ukafanya malipo kila kitu kule. Baada ya hapo rudi kwenye application, weka username yako pamoja na password and then good to go. Nadhani mpaka hapa utakuwa umenielewa. Kwa wale watumiaji ambao wanatumia iPhone, kuna wengine wamenitumia DM ambao simu zao zinasumbua sana. Unakuta mtu ana Android lakini Android yake inasumbua Play Store. Zipo simu ya hizo. Kwa mara nyingi wanatumia kudownload kwenye njia ya APK. Bana, bado application ya Mange Kimambi huwezi kuipata kwenye njia ya APK. Ukijaribu kupata APK, unapata application za watu wengine ambao wao wametengeneza tu za kwao kwa ajili ya michongo kujipatia hela. Sasa ni vyema Mange akawaangalia pia na wale ambao wanashindwa kudownload kwa njia ya kawaida, akatengeneza version ya APK ikawa inapatikana pia kwa njia ya APK. Bana, mpaka hapo hope utakuwa umenielewa. Mimi naitwa Snash. Hakikisha tayari umedownload application ya Mange Kimambi na umefuata hizo procedure ili kuenjoy kupata habari kutokea kwake.